Kwanza 16 ni msanii ambaye mimi na yeye tuna chemistry nzuri hasa ya kisanaa, kwamba tukifanya jambo siku zote linakuwa zuri na linakuwa kubwa. Kwa hiyo pale naandaa project ya Natamani, ni mtu ambaye ndo alikuja kwenye akili ya watu ambao tulikuwa tunaandaa nao pale, kusema hapa 16 ataua yeye, then Chorus Killer akafanya kweli akami.
Mtu ambaye una roll naye studio.
Hapana. Yaani hapana. Kila mtu yuko kwenye studio yake, lakini yani huwa nikimhitaji kwenye kazi ni mtu ambaye yuko anarespond vizuri.
Kwa hiyo unafanya rap alafu umeona pia 16 hadiona mwanamuziki mwingine wa rap Rosary na artist wengine ambao wanafanya rap wa kiume wa kike.
Ambao
Wanafanya rap kama wewe.
yes, no, nimemwona kwenye Natamani, lakini kuna kazi nyingi ambazo pia nimeona wengine na nimeshirikisha wengine.
Lakini nimekuona kwamba umefanya naye, kuna kazi yako ya kwanza kabisa umefanya na 16 pia.
Yeah, of course. Fanya naye ya kwanza na ya pili ni kwa sababu ya chemistry tu. I think Natamani ilimhitaji 16. Maana
Au kitonga, kuna kitonga fulani ambacho 16 anakitoa kwamba hakuna gharama kubwa hiyo. Kwamba mwingine ukimfuata Stamina atakwambia bwana milioni 1, milioni 2. Kwa sababu kule kitonga that's why pia tunafanya naye yeye tu.
hapana, sio sababu ya Kitonga. Maana pia kuna kazi nyingine nazo nyingi, kuna nyingine ambayo nimefanya na Bright, then kuna kazi nyingine ambazo hazijatoka nimefanya na wasanii wengine. Hivyo.
Kama nani?
Zinakuja ni surprise.
Nje na Bright. Of course Bright ni joint ambayo tumeisikia. Nje na Bright.
Wapo ambao nimefanya nao hazijatoka tu.
Muziki wa rap ni muziki ambao unaonekana kama like ni muziki ambao ni mgumu kibiashara kwenye digital platform, hausomi numbers kubwa kama ambavyo unasoma muziki wa Bongo Flava kama ambavyo umekwenda. Kwa nini uliamua kuingia kwenye rap sasa wakati unaona rap iko kidogo nyuma tofauti na Bongo Flava?
Okay, kwanza tukienda, mimi nafanya rap, kwanza nafanya mziki sio kwa sababu tu ya biashara, kwa sababu nina content nyingi ambazo nahitaji niwape watu wasikilize. Kwa hiyo mimi watu tu kunisikiliza kile ambacho ninacho cha kwanza ni fulani, sehemu ya furaha yangu, yani sehemu ya maisha yangu. Kwa kwamba nikizingatia mambo ya biashara sana, mimi nachoamini biashara yote inatengenezwa tuna kitu kizuri, haijalishi ni mziki, inawezekana ni Bongo Flava ni nini, lakini bado isikulipe kama hujaiwekea mazingira ya wewe kulipa. Yeah.
Joint yako inazungumzia kuhusiana na tamani. Kuna vitu vingi sana ambavyo vizungumza kuhusiana na relationship na mambo kama haya. Ni vitu ambavyo vime based on true story au vipi? Mbona tuelewi
Okay, sehemu kubwa Natamani ni true story ambayo nimepitia mimi mwenyewe, lakini pia kulingana na story ambazo nimesikia kwa watu. Mimi napenda kusikia sana shabiki zangu wanataka nini, wana hivyo. Kwa hiyo nimeunganisha mawazo yao na ya kwangu, lakini asilimia kubwa ni vitu ambavyo mimi na experience navyo.
kwamba umewahi kuchitiwa sana?
Yeah, kuchitiwa sana. Yaani unajua Natamani naongelea, utaona kwamba ni kuna mapenzi ya dhati ambayo yanamfanya, yanaleta uvumilivu kwenye vitu ambavyo katika hali ya kawaida huwezi kuvumilia. Yaani mapenzi hayo hayo yanakufanya upitie, mtu akusaliti, uone ni sawa, mbona inawezekana kumsamehe hiki, mbona inawezekana. Kwa hivyo.
Umesamehe vingapi? Umesamehe vingapi?
Siwezi kusema kwa idadi, ni vingi. Mimi nasamehe sana, mimi nikimpenda mtu nakuwa lil, kwa akinikosea najitahidi ya namsamehe. Then mimi mtoto wa kike, yani kubadilisha niwe na huyu na huyu hivyo. Yaani awe ni mtu tu ambaye ananisupport, anaelewa anachokifanya, ananipa time basi.
Umeachwa sana eh?
Hapana, sio sana kwa sababu sijadate sana pia.
Umedate mara ngapi?
Mahusiano kabisa. Yeah.
Anataka kujua ni wangapi, tupe list. Kama ni watano, tuambie hata watano.
I think huyu ni wa pili.
Wewe una tatizo gani?
Sio tatizo gani? Huyu ni wa pili manake
Mpaka unachitiwa kuna tatizo, wewe una tatizo gani?
si semi kama nitakuwa nimekamilika, lakini matatizo yangu sidhani kama ni matatizo ambayo mwanaume ambaye ananipenda hawezi kuyavumilia. So I think sijapata tu mtu sahihi.